Bunge la Seneti limeanza rasmi vikao vya kusikiza kesi ya kumwondoa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda.
Guilty or not guilty?
Not guilty, Mr. Speaker.
How do you plead to charge number 3, guilty or not guilty?
Not guilty, Mr. Speaker, sir.
And how do you plead to charge number 4, guilty or not guilty?
Not guilty, Mr. Speaker, sir.
Monda akikanusha madai manne yanayomwandama ikiwemo mashtaka ya utumizi mbaya wa afisi na madai ya ufisadi ambapo naibu gavana huyo anadaiwa kupokea kima cha shilingi 800,000 ili kumsaidia mwanawe rafiki yake kupata ajira katika serikali ya kaunti.
You will be subjected to the spectacle where a father is saying, "This money belongs to me. I was refunding someone, a friend of mine of 32 years, money I had borrowed about 8 or 9 months earlier." You will be subjected to a spectacle where you have to choose whether to believe the father or to believe the son. You will be subjected to a situation where you have to determine whether the money actually belongs to the son or it belongs to the father and the mother.
Dennis Mokaya akitoa ushuhuda mbele ya bunge la Seneti alisema kuwa alilazimika kuuza biashara yake ili kupata hela za kumhonga naibu gavana Monda aliyetarajiwa kumsaidia kupata ajira katika serikali ya kaunti ya Kisii katika wizara ya maji ya Gusii Water.
This was our lifetime savings with my family. We had built this business for the last 13 years. Now, this was our opportunity to sell the business and get something that we could help the family. But we lost everything. After I lost everything, the parents at home became unsupportive. So we had to leave our home so that we can find somewhere where we can start all over again.
Mawakili wa bunge la kaunti wakiwakilisha malalamishi yao kwa bunge la Seneti walisema kuwa wana ushahidi wa kutosha utakaothibitisha kuwa naibu gavana ni mfisadi aliyemlaghai Dennis Mokaya shilingi 800,000 ahadi ikiwa atamsaidia kupata kazi katika serikali ya kaunti.
On the basis of soliciting, receiving 800,000 shillings from poor Kenyans, Mr. Monda must go home. On the basis of using the state resources to harass innocent and hopeless Kenyans, Mr. Monda must go home. On the count of misuse of the county resources, the mega county resources, Mr. Monda must go home.
Mawakili wa bunge la kaunti wakisema kuwa wana ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha utumizi mbaya wa afisi na naibu gavana, wakisema kuwa alitumia maafisa wa serikali kuendeleza ajenda za kibinafsi ikiwemo kumtuma maafisa wa kaunti kumkamata nduguye Reuben Monda.
Decides to have it fixed his way. He mobilizes the county government enforcement officers to go and arrest the poor Monda, the sickly Reuben Monda, the hopeless Reuben Monda. He's bundled into the police vehicle, courtesy under the behest of the deputy governor. At the county assembly, Hansons bears as witness that yes, he confirmed that he's the one who mobilized the said enforcement officers.
Bunge la Seneti likitarajiwa kuendeleza vikao vyake hiyo kesho. Dennis Mwendwa, Undugu TV.